Wewe Zuwena, naomba nikuulize, unaniambia ukweli wako nikikuuliza. Hivi wewe unayoyasikia ni ya ukweli kwamba wewe una uhusiano na huyu shehe anayezunguka hapa kijijini? Hebu niambie ukweli. Sikiza nikwambie, mimi nataka niambie ukweli wako. Kama hutaniambia ukweli, nikija kugundua utakiwa mtandao. Niambie ukweli, unatembea naye au utembee naye?
Yaani yeye alinitongozaga.
Hivi wewe si una akili timamu kabisa wewe? Wewe leo huna akili wewe. Hebu naangalia huko. Wewe si una akili kabisa wewe. Unaongea kama taira maana yake nini? Niambie unatembea naye? Sio kwamba nakutongoza. Niambie kama unatembea naye nijue unatembea naye. Hivi unajielewa kweli wewe? Sasa sikiliza. Kwa usalama wako. Kwa usalama wako. Naomba uachane mara moja na yule. Sitaki nisikie tena. Mimi nimepeleleza, nimeambiwa kwamba marufuku kutembea na huyo mtu. Na marufuku kufanya uhusiano naye. Kama unajipenda. Nadhani unanifahamu. Marufuku kutembea na huyo mtu. Tena umkatae mara moja. Ole wako. Nikusikie unatembea naye tena. Tena uache. Sina haja ya salamu yako. Sikiza nikwambie wewe kijana. Nikuulize swali. Kwanza umetokea wapi? Umetokea wapi?
Mimi nimetoka mjini na ni mzaliwa wa kijiji hichi.
Ila sasa sikiza nikwambie, sio sababu. Kama umetoka mjini kuja kufuatilia mambo yako, marufuku kufuatilia mambo ya watu. Kijiji kiache kama kilivyo. Hichi kijiji mimi ndo nakitawala. Sasa wewe kama ni shehe wa kuja kutawala mambo ya watu, ufuate yale uliyoyafuata, lakini mambo ya watu yaache kama yalivyo. Na kuonya. Sitaki maelezo.
Ni sawa bibi, lakini mimi sikuja kufanya mambo ambayo unayofikiria wewe.
Ila
Mimi nimekuja kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu wenzangu. Na ukizingatia sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anasema tuache mambo yaliyokuwa mabaya, tufanye mambo yaliyokuwa sahihi, tutoe sadaka, tuwakumbushe wenzetu. Na pia bibi yangu, hata haya mambo ya shirki
wewe unaniambia shiriki gani nilifanya mimi mpaka unashangaa wewe? Wewe unajua mimi nimetokea wapi? Sikiza wewe kijana, usicheze maisha ya watu. Fanya kama umetuma mambo yako ya Mungu, ya Mungu wako. Mimi naamini na Mungu wangu. Kila mtu anamwabudu Mungu wake. Sitaki unielewe. Na sitaki maelezo mengi. Rudia ndio ulotokea. Nishangaa nini? Mtoto mdogo kujifanya shehe, shehe utakuwa wewe.
za saizi kwanza,
Salama. Kwema.
kwa jinsi ulivyo na kwa muonekano wako ninavyokuona, unafaa kabisa kuwa na Ustazi Manyuka. Yaani nikiwa namaanisha Ustazi mimi. Unajua ni binti mzuri sana, muonekano wako ni mzuri, lakini kasoro yako tu haujistiri. Yaani haujeki katika misingi ya Uislamu, katika misingi ya wasichana au wanawake wa Kiislamu wanavyotakiwa kuwa. Unajua hata fuso linabeba mizigo, lakini ule mzigo unafunikwa na turubai. Si kana kwamba ule mzigo ni haramu, hapana. Wanaofunika na turubai kwa sababu wanaustiri ule mzigo. Kwa hiyo na wewe ukijistiri, mwanamke ukiwa stara, kila mtu anavutiwa kuwa na wewe kwa sababu mwenyewe unajistiri. Kwa sababu hivyo ulivyo na kwa muonekano wako, kwa mwili wako uliokuwa nao, Mungu alivyokujalia, ukiwa hujajistiri, unavyotembea kwa watu, na ukizingatia sasa hivi tupo kwenye mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani huu, unakuwa unasababisha wale waliofunga washindwe kuwa na somo yao vizuri, kwa sababu unavyopita wewe, mtu akikutazama tu kwa maumbile yako, moyo lazima ushtuke. Mtu akishtuka anatoka kwenye ile hali. Sasa nilichokuwa na kuomba uwe unajistiri. Alafu kingine unaweza ukaja baadaye nyumbani.
Ni wapi?
Ukifika pale kwa mzee Semkumbi, ukiuliza tunaulizia kwa Ustazi Manyuka, hata mtoto wa hivi.
Ah, kwa ule mzee.
Basi sawa.
Basi haina shida. Aya, asante.
Sawa.
Yaani nimezunguka nilikuwa napita pita kule. Si nikakutana na ustazi bana.
Ustazi gani huyu?
Yule mgeni
Ah, basi akakafupi nimekapata udugu wangu ehe.
ndio wako wako. Kakanisimamisha, tumezungumza, za kuniambia kama niambia hapo, kakaanza kuniambia bana utakuja nyumbani kwangu.
Yaani hapo ndo sijaelewa. Yaani kakwambia uende nyumbani au sasa hivi ndo natoka kwake?
Kaniambia niende nyumbani kwake.
Ai. Shoga yangu hapo hata sikushauri. Yaani sikushauri kabisa. Kwanza mtu umfahamu cha kwanza. Halafu yule ni mgeni hapa kijijini. Shoga yangu umeenda pale kwa kusomea kunuti, sijui ndo hiyo kunuti kweli? Eh, umegeuka chura. Eh? Umegeuka mdudu gani sijui? Maana wale kutwa majuzu mama misaafu wako hapa. Eh, atakupa kitu gani?
Basi bana mimi nimekuelewa Zuena, mimi ndo rafiki yangu wa kweli kabisa. Nimekuelewa.
Kwendaga huko. Minyama hata kwenye sambusa siipo. Basi ule staji, nakubaka nyambe nyenge, nakubaka nini. Sasa kaja kijijini, mimi mgeni yoyote anayeingia mimi ndo namkaribisha. Sasa kabla yake yeye na kabla ya mtu yoyote yule, Zuena namzindua kwanza ustazi, wengine wanafuata. Kale ni makombo.
Umeridhika?
Yaani sana, nimeridhika sana. Alafu pia nimeamini kwamba sisi kuna vitu hatuvipati, alafu kuna watu wanavyo ila tunashindwa kuvitumia. Lakini ulipokuja kuna vitu umenionyesha vya tofauti kabisa.
Sawa, mimi labda nikwambie kitu kingine. Mimi ndo Zuena. Kijiji chote kikuuliza Zuena ni maarufu nampata. Alafu kingine, kitu ambacho ulikuwa upate kwa mtu mwingine, ukija kwa Zuena unapata tena zaidi yake.
Ni kweli una vitu adimu. Yaani mpaka unanifanya sasa niamini ule msemo unaosema kwamba wembamba wa reli treni inapita. Yaani kwako naona treni inapita kabisa. Unaonekana una kitu. Una kitu kabisa.
Basi mimi labda niseme kitu kimoja. Mimi ukinihitaji kwa wakati, utanipata kwa wakati.
Sawa.
Ukinimisi utanipigia.
Hadi huyu
Hadi huyu vipi? Mimi ni shehe mkubwa, nilikuwa namlingania, nilikuwa najitahidi kumueleza kwamba tupo katika mwezi gani na kama Muislamu anatakiwa kufanya nini. Anaitwa Zuena yule, ni Muislamu.
wewe unajiita shehe. Alafu unaingiza na watu waliovaa nguo za ajabu vile. Kuanzia mimi basi. Huwezi kunifanyisha na kile kitu mimi bana. Wewe unanionaje? Muona alivyotishia.
Dada, mimi ningependa uache hizi tabia zako ulizozizoea, tabia ambazo unazifanya kila siku, kuchukua wame za watu, kugombana, kutukana na watu, kuvaa nguo zako za ajabu. Sio vizuri mtaani kwetu. Unajua kabisa katika hiki kijiji hakuna mtu anayevaa hivyo. Lakini pia kwani wewe ukivaa hivi madera dada unapungukiwa nini? Mbona unapendeza kabisa dada yangu. Tena unaonekana dada wa heshima.
Lakini jinsi ulivyo, yaani kiukweli dada inanisikitisha sana. Yaani kuna muda hadi najisikia aibu kusema kwamba wewe ni dada yangu kwa sababu ya matendo yako mabaya. Ningependa dada, hata kwa hichi kipindi ambacho tunafunga, basi ubadilike. Vaa vizuri, ishi na watu vizuri, salimiana na watu. Hizi tabia tabia zingine achana nazo.
Yaani wewe toka ujue kushika kiwembe na ujue kupishana na watu madukani. Yaani ndio unajiona umekua eh? Na unajiona umemaliza kila kitu. Na pia unaniweza sana eh? Ambaye nimeachiwa na marehemu mama nikulee kwa mikono yote. Yaani leo unanikalisha chini na kunisema wewe. Yaani hata ule ubwabwa wa shingo hapa huja kutoka. Hapo ulipo unanuka maziwa. Saida, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane Saida, sawa eh?
Dada, tazama jana ulikuja hapa umeelewa chakali, hujielewi, hujitambui. Dada, vipi kama ungefanyia vitu vibaya na watu? Dada, mimi ningeweka wapi sura yangu? Wewe ungeweza kutembea? Dada, vipi ungebakwa? Ungeweza wewe kutembea? Dada, tafadhali badilika basi. Mimi nimechoka na hizi aibu, kuwa napita huko nanyoshwa mikono, mimi nimechoka. Rafiki zangu mimi wanashindwa kuja hata hapa kwa sababu ya tabia zako. Wanawake za watu wanakuogopa, ukipita tu hivyo najua kiwembe kile kitatukatia wame zetu. Dada, badilika na kuomba. Basi hata kwa ajili ya mimi mdogo wako, tafadhali badilika.
Naomba chunga mdomo wako. Naomba chunga mdomo wako. Tena iwe mwanzo na mwisho kunikalisha hichi kikao chako cha kipumbavu. Wakati huu unazungumza na mimi ilibidi niwe kitandani nimelala. Nipumzike kwa ajili ya mambo yangu ya jioni. Ukiona kero labda mimi nakukwaza, upendi matendo yangu, basi tafuta mji ukakae. Wewe si ushakuwa mpaka unajua kumwasa mtu umekuwa. Tafuta chumba, kapange maisha yako, tafuta ustazi wako, olewa naye, vaa magilibabi, mabaibui, si matakataka gani, si unataka uvae? Mimi univalishe hivyo. Nikavae mabaibui nafuta nini? Sina kovu mimi. Sijaungua na moto wala kubanjuliwa na panga. Mwili wangu unastahili kuvaa vyovyote, usinipelekeshe.
Naam. He.
Ndio nimekuja.
Mungu wangu. Umekuja, mimi sikukwambia uje nyumbani, nilikwambia nitakupigia kwenye simu. Sasa wewe Zuena ndugu yangu, mapema umeshafika nyumbani. Na ukiangalia mimi sasa hivi nipo kwenye mwezi wa Ramadhani. Unajua kabisa tuko kwenye mwezi mtukufu. Leo unakuja nyumbani saa hizi kweli?
Sasa wewe ustazi kitu gani? Eh? Kama mapema vipi yani nilichokukosea nini? Mimi mwenzako Zuena, mimi sinaga dogo. Mimi mtu akinigusa tu nimemwangukia. Sasa bado nimekuja kwa wakati unaniambia mapema, unataka nije saa ngapi?
Wewe unajua kabisa mimi hapa mtaani naheshimika, shehe mkubwa, watu wananiheshimu. Na isitoshe hapa mtaani kwangu muda wote Waislamu wenzangu wanaweza kapita au mashehe wakapita hata kunipa salamu, wanakukuta wewe. Kwanza angalia ulivyovaa.
Sasa nimevaaje? Mbona nimevaa kistaarabu sana? Alafu kingine nikwambie, mchuzi wa mbwa unywe mbwa. Yaani ukishapoa tu haunyweki. Kwamba vipi tuzame ndani, mimi unipe changu nisepe.
Yaani ndio kwanza tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, ndio siku za kwanza tayari mambo yameshaanza kuwa hivi.
Sasa nisikilize. Aya, nipangie wewe unapotaka.
Sasa mimi cha kukupanga Zuena, nakuomba urudi nyumbani kwako. Wewe rudi nyumbani relax. Mimi nitakupigia simu. Mimi nimeshazoea mambo ya chini chini. Sasa Bi Swaumu, naona tumezungumza sana. Nikikuangalia kwanza, yaani upo mashallah, unavutia, unapendeza, una kila kitu. Kwa nini usikubali?
Hapana. Hapana shehe, siwezi. Ona, yaani check jinsi unavyofanya. Hapana, siwezi kuwa na wewe.
Ni sawa, lakini na mke wangu. Lakini hata wewe sina kuoa mke wa pili. Kwani kuna tatizo gani? Unajua nikwambie kitu kimoja Bi Swaumu. Wewe ni mwanamke mzuri sana.
Mwanamke ambaye umependeza, eh? Kwanza umejistiri. Na mimi nataka wanawake wa design kama ya kwako. Mwanamke ambaye anajistiri, anapendeza. Sasa kwa nini usiwe karibu yangu, eh? Mimi ni ustazi mkubwa, eh? Shehe Manyuka. Sasa wewe kwa nini unakataa?
Shehe, una mke. Naangalia sasa hivi tupo kipindi gani? Tupo mwezi gani huu shehe? Tena hapa mazingira haya? Hapana, sitaki hizo habari.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nipo katika kumpa darasa. Na ukiangalia sasa hivi tupo katika mwezi mtukufu, kwa hiyo tunajitahidi kuwalingania Waislamu wenzetu. Na ukicheki hawa ni mabinti wazuri wanaonekana, kwa nini tusiwalinganie ili waweze kupata wanaume waliokuwa sahihi? Kwa hiyo shehe, nipo katika kutoa darasa bwana.
Mwenyezi Mungu hajatufundisha hivyo shekhe. Eh? Wewe ni shekhe mkubwa hapa, tunakutegemea. Leo unakuja kufanya vitendo kama hivi. Eh? Mwenyezi Mungu ametupa miezi mingapi ya kufanya upumbavu tu. Tunashindwa kuheshimu mwezi mmoja. Ni siku 30.
Ni kweli shehe.
Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Huu ni msiba mkubwa huu.
Bisomo.
Eh? Shekhe, tunapokwenda sipo tuheshimu mwezi huu, ni mwezi mkubwa. Eh? Hebu angalia shekhe, miezi mingapi watu hapa wanafanya vitu vya kipumbavu. Mwezi mmoja tunashindwa kustahimili. Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Huu ni msiba mkubwa sana. Bana, haya inshallah bana.
Hawa vijana siwaelewielewi, wananichanganya sana. Hawaeleweki kabisa. Sasa unajua, katika vijana wangu wote ni kijana ninayekuamini sana, lakini hawa vijana wenzio siwaamini. Kwa hiyo cha msingi kuwa makini nao na ujitahidi kuwaelekeza inavyotakiwa. Na kingine kikubwa zaidi, ninataka umfuatilie huyu kijana aliyoingia hapa kijijini. Huyu kijana aliyoingia hapa kijijini, huyu anayejifanya shehe, huyu anaweza akatuharibia mipango mingi sana. Hivyo sasa fuatilia moja hadi moja ili tujue tunafanyaje, sababu akishaingia katika anga zetu tafeli. Kwa hiyo fuatilia kwa makini na kuamini, fuatilia kwa makini ili tujue tunafanyaje. Umenielewa? Najua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Ninakuamini unafanya kazi vizuri. Sasa usiniangushe. Na katika upelelezi, peleleza kwa chini sana ili asijue kwamba nini kinaendelea. Umenielewa? Umenielewa? Naomba ufanye hivyo na uniletee majibu yaliyokuwa yako sahihi. Hapo sasa tutajua tunafanyaje, kwa sababu anachimbua chimbua sana mambo mengi sana. Sasa huyu anaweza akatuletea shida, akatuharibia mtandao wetu yote. Kwa hiyo nakuaminia, fanya kazi vizuri na uniletee majibu yako sahihi. Umeelewa? Fanya kazi vizuri. Nakuamini sana kijana wangu. Tunu, nisikilize mjukuu wangu. Tunamwona kijana anayezunguka zunguka hapa kijijini hapa anajifanya shehe. Sasa huyu nataka nitafute njia za kumtafuta ili tuwe karibu, tujue undani wake. Na katika kuwa ukaribu, wewe uwe karibu naye ili awe mpenzi wako.
Bibi, mimi nimekuelewa. Ila sasa nitawezaje kufanya hivi?
Kwa nini?
Je, nguvu zangu zitanisaidia kwa kufanya hichi kitu?
Utakosaje nguvu na kati mimi nipo? Hakuna kushindwa, kwa sababu ukao ukijua. Kwanza naomba nikwambie neno la ziada kwamba ujue mikoba yote wewe unaijua. Mimi hata kama nikilala usingizi wa mauti, wewe ndio utakayebeba mikoba yangu. Kitakushinda nini? Fanya hivyo ili tujue njia za kumvuta na sisi na kumpiga vibaya kabisa, ili tummalize kabisa. Wewe jifanye tu kama mpenzi wake, unajibebesha bebesha, unajibebesha bebesha, atakukubali tu, tunaingiza kwenye mambo yetu. Umeelewa? Nakuaminia.
Ila wewe mimi nitaanzaje kufanya hivyo bibi lakini?
Sasa ujiamini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sasa Bi Sauda, tunaendelea tulipoishia. Alif, B,
Alif, B,
T.
T.
Kabla hatujaendelea, unajua dada yako anafanya kitu kizuri sana kukuleta kwa Ustazi Manyuka. Watu wengi sana wanasahau kuwapambania ndugu zao au familia yao kupata elimu ahela. Unajua elimu ahela ni elimu nzuri sana kuliko watu wanavyofikiria. Watu wengi wamejikita sana katika elimu dunia, wanasahau kama kuna kesho. Kwa hiyo dada yako amefanya kitu kizuri sana kukuleta kwa Ustazi Manyuka, na mimi nitajitahidi kukufundisha uijue zaidi, uijue zaidi elimu ahela na faida zake. Kuna kama
Kuna nini?
Usiwe na wasiwasi, uko na Ustazi Manyuka. Kwa hiyo alafu hebu tuangalie nyota. Lete mkono tuone nyota yako. Mimi ni ustazi.
We Saida. Saida.
Dada. Saida ina mdogo wao.
Unafanya kitu gani?
Natia udhu dada.
Uzu ndo nini? Yaani unanimalizia maji, unaniongezea bili, unanipa madeni ambayo ya ajabu ajabu. Kuswali kuswali unaswali nini wewe? Eh? Unasambi gani mpaka uswali? Kuswali wazee. Wewe. Wewe, Saida unanitafuta. Saida unanitafuta. Sihitaji kukuona ukifanya chochote hapa.
Dada, subiri, dada, namalizia tu hapa mara moja.
Acha maji.
Dada.
Acha maji. Kuswali utaifanya wewe. Wako swala gani uliokuwa nayo haswa? Unanipa madeni ya ajabu ajabu tu hapa, eti natia udhu nikaswali ukaswali nini? Unamswalia maiti humu ndani au unanichulia? Afu unanichulia wewe.
Dada.
Wewe nakuona tu saa 11 nimelala, unaninamia, unaniinukia. Unaninama, sitaki. Nishakwambia. Ole wako nikuone sasa. Swala gani? Shenzi nini?
Mwenyezi Mungu, msamehe dada yangu. Yeye hajui kabisa anachokitenda. Mungu, naomba umkumbushe ili aweze kukurudia wewe. Sipendi kabisa jinsi alivyo. Mungu wangu, ninakuomba kwa ajili ya dada yangu, nibadilishie tafadhali.
Mke wangu, naondoka msikitini, umeniambia kama leo mume wangu nimefunga. Lakini narudi nakuta unakula. Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hivyo ni haki kweli?
Sasa mume wangu, cha ajabu hapo ni nini? Cha ajabu ni kwamba wewe umeenda msikitini au cha ajabu umerudi umenikuta mimi nakula. Alafu mimi tumbo lilikuwa linaniuma, nikaona nimeshindwa kuvumilia nile.
Kumbuka wewe ni mke wa Imamu Aliwatani Makunduchi. Unakaa hadharani kama hivyo unakula, unaifundisha nini jamii? Na kingine nilishakwambia, huu sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayo manywele yako fumua, manywele bado unayo. Eh? Hivyo jamii unaifundisha nini? Au uone kama unanidhalilisha mimi kama mimi mume wako?
Hivi mbona mume wangu unapenda tugombane na huo Uislamu? Mara ngapi nimekuambia mimi siwezi ya maadili ya Kiislamu? Haya, hapo unaanza tena kwenye nywele zangu. Tangu juzi nywele zangu zinahusu nini na Uislamu? Kwani Uislamu ndo umenioa mimi au wewe? Hayo maadili ya Kiislamu unayojua mimi siyawezi.
Uislamu huwezi, utashindwa kuweza vipi Uislamu mke wangu, na ya kuwa mimi mume wako ni Muislamu na wewe Muislamu, tumeuana katika maadili ya Kiislamu, lazima tuende katika maadili ya Kiislamu. Kwa nini unasema Uislamu huwezi? Kwani sisi tumeoana ndoa gani kama sio ndoa ya Kiislamu? Eh? Umenielewa? Naomba uje ndani. Wewe binti, unatakiwa ujistiri. Wewe ni binti, ni mtoto wa kike eh? Na sitoshe tupo katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo unaona umevaa katika mavazi hayo, unaona upo katika maadili mema. Unaifundisha nini jamii? Eh? Mimi ndani ya miezi mingapi watu wanafanya mambo ya kishenzi, watu wanafanya fursa, unashindwa kuvumilia muda mwezi mmoja tu, siku 30. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa huu. Eh? Unashindwa kuvumilia muda mwezi mmoja.
Nisikilize we baba. Maisha yangu mimi wewe hayakuhusu. Haya ndo maisha yangu. Huyu ndo Zuwena ambaye mnamuona. Siwezi kuigiza, siwezi kupretend maisha yangu. Sijali mwezi wa Ramadhani, sijali mwezi wa kawaida. Ninachojisikia kufanya hakuna atakayenizuia. Wewe nani?
Ni kweli ostazi, kwa sababu ukiangalia huyu ni binti mzuri sana eh? Lakini anakubali kuonyesha maungo yake ya mwili eh? Ingekuwa amevaa nguo za kujistiri, nguo ambazo zinaonyesha maadili ya Kiislamu, ingependeza vizuri kabisa.
Nisikilize. Wewe si una familia wewe? Si una mke? Elimisha familia yako, mwelimishe mke wako. Na ukiona haitoshi, pita kila nyumba hapa kijijini, toa darasa, sijui ndo mnasema, sijui ndo dawa, sijui ndo nini. Mwenyezi Mungu atakupokelea. Alafu kingine, mimi si nimekunywa divai. Hii ni divai bwana, ambayo imeruhusiwa kote kote. Sasa kosa langu mimi lipi? Niko sawa? Au kama umenielewa bwana mkubwa, sema tunaingia kichakani, nakupa starehe, unanilipa, napita hivi. Sasa hasira zangu naenda kumalizia kwa bwanangu mmoja hapo mbele, hapo mbele. Sasa nyinyi hapa mimi mnanipotezea muda, nitakosa hela. Hii ndo kazi yangu inaoniweka mjini mbwa nyie.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna lillahi wa rajiun. Ni msiba mkubwa sana huu. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mfanyie wepesi yule binti atoke katika moto huu aliokuwa nao au gharikaria aliyokuwa nayo, limrudishe katika hali ya kawaida, maana kiubinadamu yule anakuwa sio binadamu. Allah. Sheikh, umeziona habari zile?
Nimeziona shehe, habari mbaya sana.
Allah.
Ustazi, asalamu alaykum.
Naam. Walaikum salam binti, ujambo?
Jambo. Mimi ni jirani yako, natokea hapo mtaa wa pili.
Ah, karibu.
Nikaona sio mbaya nije nikusalimie. Kama unavyojua ustazi mgeni unahitaji rafiki ya kupiga naye story.
Nikaona sio mbaya nije kuwa rafiki yako.
Sawa binti, lakini samahani. Unajua mimi ni ostazi na nimefunga, nipo kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani. Kwa hiyo unapozungumza na mimi jaribu kuepuka kunishikashika. Yaani kwa sababu unaponishikashika unakuwa unanitoa udhu. Kwa hiyo usiwe unapendelea kufanya hicho kitu. Wewe zungumza, unataka nikusaidie nini? Nikusaidie ambacho unataka, basi uondoke.
Jamani ustadhi, mbona unakuwa mkali lakini? Ustadhi umependeza. Hivi umekula kweli?
Una shida gani wewe? Nimekwambia zungumza unachotaka nikusaidie, uondoke. Kama unahitaji labda madrasa, niko tayari kukufundisha, lakini sio hivyo unavyofanya wewe.
Hebu angalia kuna mjua amenitembelea hapa. Jamani ustadhi.
Binti, hem nisikilize. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Tunu.
Tunu. Mbona una jina la Kiislamu lakini muonekano wako unaonekana haufanani kabisa na Uislamu wenyewe. Yaani hauko kwenye maadili ya Kiislamu kabisa. Unakuja unaanza kusema unahitaji urafiki na mimi. Unazungumza si unataka unipikie. Mimi sihitaji mtu wa kunipikia. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi kama una shida nyingine labda unataka nikufundishe kuhusu masuala maadili ya Kiislamu, unataka kuhusu masuala ya madrasa, kwa hilo nitakusaidia, lakini sivyo hivyo unavyohitaji wewe.
Sawa ustadhi. Kwa kuwa umekataa kunisikiliza, basi naomba hata namba yako ili tuwasiliane.
Yaani ujue umekuja kuniharibia somo yangu kabisa. Yaani umekuja kuniharibia somo yangu kabisa, sijategemea. Yaani sijui umetokea wapi kwanza.
Basi sawa, kwa kuwa umekataa kuongea na mimi, ila mimi nipo karibu. Ukitaka kuongea na mimi kupiga story, karibu. Usite kuja. Kwa heri. Bye ustadhi.
Yaani somo inazidi kuwa ngumu kila kukicha.
Yaani nimekusubiri kwa muda mrefu sana. Ila kile kitu cha nituma nimekamilisha.
Ah, safi sana.
Yaani yule tumemweka hapa.
Safi kabisa. Nakuaminia sana.
Afurukuti.
Mimi najua wewe ndo nakuaminia, wewe ndo kila kitu. Mimi nilijua. Nikwambie kitu, wewe ndo gwiji la kijiji. Yaani wewe ndo utakayebeba urithi wangu. Yaani wewe ndo Bishija original. Yaani nikifa mimi wewe ndo namba moja. Hamna kucheza tena mwingine. Na hichi kitu ukiangalia kwa makini sana, maneno yanakwambia uyashike. Si muogope mtu, unaogopa nini? Wewe nenda na mambo yako, hakuna cha mwezi mtukufu wala nini, wewe fanya yako. Upo hapo? Safi sana.
Tumemweza.
Safi sana.
Sijui una kingine nataka nikufanyie bibi.
Subiri kwanza hii kazi tuifanye. Kama kuna la ziada tutayafanya. Kwanza.
Hodi wenyewe. Hodi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mimi naitwa Sheikh Makunduchi, napatikana Masjidi Taqi hapo. Nadhani unajua sasa hivi tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo pale msikitini kwetu kutakuwa kuna darasa. Kwa hiyo napita kila nyumba natoa taarifa hizo, kuna wakati maalum wa darasa, muje tupate darasa. Huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi mkubwa sana, Mwenyezi Mungu ameuteremsha. Huu ni mwezi wa baraka na mwezi wa neema. Tunatakiwa tufanye mambo yaliyokuwa mema, tumche sana Mwenyezi Mungu na tusome sana Qur'ani. Kwa hiyo lai yangu napita nyumba hadi nyumba kutoa taarifa hizo. Kutakuwa kuna kipindi maalum cha darasa, tupeane mawili matatu. Kwa hiyo nazifikisha hizi taarifa muda saa 2 uje kupata darasa.
Sawa. Mimi kiukweli ostadhi, naipenda sana dini yangu. Lakini kuna mambo mengi sana siyafahamu. Na ningependa kupata darasa, yani kama inawezekana tuwe wawili tu, kwa sababu mimi ni muoga kwa kukaa na watu wengi. Ninahofia yani naweza nisielewe kabisa. Kwa kama inawezekana unaweza ukanielekeza nyumbani kwako nikawa nakuja.
Sawa sawa, mimi kwangu bwana nakaa baada ya msikiti, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ukiuliza tu kwa Sheikh Makunduchi utaletwa.
Sawa basi mimi nitakaribia.
Inshallah.
Karibu sana.
Inshallah Mungu atafanya wepesi.
Amin.
Naam.
Kulikoni?
Wa alaikum.
Salamu ndo nini? Mimi itanisaidia nini? Kwanza kulikoni nyumbani kwangu?
Dada, ni ostadhi huyu amepita. Ostadhi amepita.
We koma wewe. Wewe she, vipi nyumbani kwangu?
Mimi bwana nimekuja kutoa taarifa kama pale msikitini kwetu kutakuwa kuna darasa, kwa hiyo napita nyumba hadi nyumba.
Hapo hapo tuishie. Tena. Tena narudia tena. Na kuomba babangu, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga katika uwanja huu. Maana watu kama nyinyi ndio mnatembea na majini kutwa nzima, mnatembeza kwenye majumba ya watu. Tizama ndevu zake zilivyonyoka kama siafu. Tena iwe mwanzo na mwisho nasema. Na wewe kama mnatongozana huko na kama ndo mnaanza basi kamalizani huko mbele kwa mbele, sio hapa. Sihitaji kumuona mtu kama huyu. We baba, ufanye hizo nguo ulizovaa kama mashuka Muhimbili, sihitaji kukuona kwenye nyumba yangu. Uwe ushehe wako, uwe sijui nini wako, sihitaji. Hilo darasa lako huko, usiniletee majini mimi hapa. Nishamaliza. Na wewe iwe mwanzo na mwisho.
Kila sehemu nikiangalia naona nyama zimejaa, sio tena mifupa. Unajua unafaa sana kwa futari. Na unajua Uislamu ni mgumu sana, kwa sababu ukizingatia sasa hivi tuko katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mfungo. Lakini kwangu mimi umekuwa mgumu kidogo, kwa sababu kila nikisema nipite mtaa huu nakutana na ng'ombe amenona, nipite mtaa huu nakutana na ng'ombe amenona. Nashindwa kuelewa, na nikikutazama hivi umezaliwa au umeshushwa? Alafu unajua jina lako unaitwa nani? Kwa sababu mimi naitwa Ustazi Manyuka.
Naitwa Bi Asha.
Hakuna tatizo kwa sababu nilitangulia kula kabla ya kunawa. Lakini unajua mimi nahitaji namba zako kwa sababu nahitaji kuwa karibu zaidi na wewe. Na ukizingatia mimi ni ustazi mkubwa, nipo katika mtaa huu, sijawahi kukuona, ni mgeni.
Hapana.
Ni mwenyeji. Mimi mwenyewe pia ni mwenyeji. Kwa hiyo nipo katika kuwakumbusha Waislamu wenzangu kwamba huu mwezi tunatakiwa tuishi vipi. Na kama wewe mwenyewe ukiwa ni Muislamu, japokuwa kidogo hauko kwenye maadili ya Kiislamu, lakini mimi nipo katika kulingania watu na kuwakumbusha, na imani na wewe utajistiri, utakuwa mwanamke ambaye unavutia ukiwa katika mavazi ya Uislamu. Kwa hiyo mimi nahitaji namba zako ili niweze kuwa karibu zaidi na wewe, niweze kukupatia hii huduma ya kukulingania na kukupa darasa.
Kwanza nashukuru kwa kunisifu, lakini hayo maadili ya Kiislamu ambayo unataka kunifundisha mimi siyataki. Alafu pili, utaniweza kweli?
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Mali za muuni hazijawahi kupotea.
Sasa taratibu basi. Alafu mimi sikuwa na lengo baya wala nini yani. Sio kwamba eti nilipanga mimi nikudhulumu, hamna, au nikutapeli. Lakini yani nimejikuta tu yani. Nisikize basi. Mi kama vipi yani tuzame kichakani tumalizane tu.
Wewe malizana na mimi hapa?
Taratibu basi, mimi hapa kitaani yani. Yaani ukiona piga kelele hivyo yani jau.
Mimi nataka mali zangu. Umenibia simu, umenibia hela, alafu naifanyia mjanja. Kwa hiyo una akili kupita mimi?
Si ndio maana nakwambia tuzame tumalizane. Mimi sina vyangu hapa sasa hivi. Alafu mimi nipe muda kama vipi basi nikutafutie.
Huwezi kuzama na mimi. Mimi leo nataka mali zangu. Kivyovyote iwezekanavyo.
Taratibu basi.
Sitaki taratibu, naambia nani eti taratibu basi. Unanituliza mimi? Mimi situliziki bana. Mimi nataka mali zangu. Tunafanyaje hapa sasa hizi? Unanisaidiaje?
Mimi sina la kukusaidia.
Ah ah. Wewe. Wewe mshakuibiwa wewe.
Halo. Bi Aisha. Ostadhi Manyuka hapa. Sasa nilikuwa nasemaje? Leo nilikuwa naomba tukutane mimi na wewe. Niko vizuri, yani kuhusu mimi usiwe na wasiwasi. Sema nilikuwa nauliza wewe tu muda wako. Ni sawa mwezi wa Ramadhani huu, lakini sio kama tumefunga basi tumefunga vitu vyote. Hapana, na ukiangalia sisi wengine ni maostazi, kwa hiyo tunapenda kufanya vitu vyetu kwa chini chini. Ya, hatupendi kila mtu ajue. Sasa nilichokuwa nataka kujua mimi ni muda wako wewe. Basi sawa. Haya, mchana mwema.
Mume wangu, naomba ruksa niende hospitali. Tumbo laniuma sana.
Mke wangu, kila siku tunagombana mimi na wewe kuhusu masuala ya mavazi. Eh? Na ukizingatia ndipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Eh? Wewe ni mke wa Muadham Makunduchi, shekhe mkubwa mimi hapa mtaani. Hivyo kama hivi. Eh? Hivyo huko barabarani watu wanavyokuona sema yule ndio shekhe wa Imamu Makunduchi katika mazingira haya. Kwa nini ubadiliki mke wangu? Kila siku tunagombana swala hilo.
Sasa mume wangu, kwenda mimi hospitali na mavazi yangu vinahusiana nini hapo sasa? Mwezio ninaumwa, angalia hali yangu, niwaishe niende hospitali nikapime ili nijue nasumbuliwa na nini na tumbo. Usiku wenyewe umeona sijalala na hangaika.
Hospitali utaenda, lakini lazima unizingatie na mimi matokeo yangu mimi kama ni mume wako. Nadhani unajua mimi nipoje hapa mtaani. Mimi ni shekhe mkubwa. Eh? Kwa mazingira haya kila siku ni swala dogo tu, kila siku manywele haya bado wiki tena bado unashindwa kutoa, na tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mke wangu, mimi nataka niongee nini mimi mpaka unielewe?
Mume wangu, najaribu kubadilika. Wewe si unajua mtu hawezi kumbadilisha tu hivyo hivyo. Lazima nibadilike taratibu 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 taratibu. Na kuahidi mume wangu, nitabadilika. Lakini sio kiharaka tu hivyo mume wangu. Nakuomba mume wangu niende mume wangu, nachelewa hospitali.
Inaonekana kama unaudhalilisha Uislamu.
Sawa mume wangu, si nimeshakuelewa, umeniruhusu na kurudi sasa hivi mume wangu.
Sawa, nenda. Nenda.
Nakupenda sana. Tabasamu basi. Mume hata ucheke.
Mwenyezi Mungu, hebu nifanyie upesi mke wangu huyu kidogo abadilike, maana inakuwa kama ananidhalilisha mimi na Uislamu. Mimi shekhe mkubwa hapa alio hata ni Makunduchi. Vitendo hivi anavyofanya hivi jamii inamwangalia inaniweka vipi mimi ndani ya nafsi yangu? Inshallah kwa uwezo wako Allah Subhanahu wa Ta'ala utanifanyia mepesi, utaninyoshea tu, atarudi katika njia iliyonyooka.
Shehe.
Naam Sheikh.
Asalamu alaykum shehe wangu.
Wa alaikum salam Sheikh wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa Sheikh?
Kaifa, alhamdulillah. Shehe,
Naam.
mimi kwa jina naitwa Ustazi Manyuka. Natokea masjidi ya Taki. Sasa shehe, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Juma.
Alhamdulillah kabisa. Kumbe ni Muislamu mwenzangu.
Hujakosea Sheikh.
Sasa shehe, mimi nipo katika kuchangisha mchango. Tunajenga ule msikiti wetu, tunajaribu kuuboresha. Na tunataka tuweke madrasa kwa pembeni pale ili watoto wetu waweze kujifunza zaidi pale.
Sawa sawa.
Na ukizingatia huu mwezi ni mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi ambao Mwenyezi Mungu amesema tujitahidi kutoa. Tujitahidi kutoa zaidi. Tunapotoa tunaongezewa kile tulichokitoa. Unatoa kidogo lakini Mwenyezi Mungu anakumbuka katika kidogo chako ulichokitoa, anakuongezea zaidi. Kwa hiyo kama Muislamu ujitahidi kujitolea shehe.
Haina tabu shehe wangu.
Na pia sisi Waislamu tunakumbushwa mambo mengi sana. Huu mwezi shehe ni mwezi ambao wa kuacha matendo yote mabaya. Ni mwezi ambao wa kuacha vitu vingi. Tujiweke karibu na Mwenyezi Mungu. Hata mtume wetu anatukumbusha kwamba huu mwezi ni mwezi wa kuswali sana. Tumkaribie Mwenyezi Mungu, tuache matendo ya ajabu, tuache zina zisizokuwa na sababu. Kwa hiyo shehe wangu, mimi niseme tu chochote ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, unaweza kujitolea kwa sababu tuweze kuboresha msikiti wetu. Maana hile ndio nyumba yetu sisi, nyumba ambayo tunaweza kwenda pale kulia shida zetu. Kwa hiyo shehe wangu, chochote ulichokuwa nacho, mimi nakuomba ujitolee.
Chochote nilicho nacho natoa.
Chochote ulichojaliwa na Allah unatoa shehe.
Haina tabu Sheikh. Sheikh, pesa hii hapa.
Sasa shehe, mimi niseme asante sana.
Naam.
Lakini kingine shehe wangu, tukumbuke kuswali.
Haina tabu shehe wangu.
Huu mwezi unapokuwa umekaa, maana kuna muda mwingi sana Waislamu tunajisahau. Lakini unapokuja mwezi huu wa mfungo ndo Mtume anasisitiza zaidi tukumbuke katika mwezi huu. Kuna siku nyingi tumezipoteza huko nyuma, lakini tukikumbuka kwenye mwezi huu kidogo tunakumbuka jinsi gani tunatakiwa tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shehe wangu, yote kwa yote, unapopata muda shehe, na kusisitiza sana ufike pale.
Ondoa shaka shehe.
Haina shida shehe wangu.
Tuko pamoja.
Basi sawa.
Nashukuru sana shehe wangu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kwema?
Wema, heri.
Safi. Karibu shehe wangu.
Asante shehe. Naweza kukaa shehe wangu? Mimi bwana naitwa Shehe Manyuka. Natokea msikiti huu Masjidi Taki.
Msikiti mpya hapo chini hapo.
Huo. Sasa shehe, mimi bwana nipo katika kupita kupita mtaani kuwakumbusha Waislamu wenzangu na wale wasiokuwa Waislamu katika kujitolea, maana tunataka kurekebisha msikiti wetu, kuna maboresho tunafanya. Kwa hiyo tumeona sio vizuri tusipite mtaani kuwagusa Waislamu na wasio Waislamu kuhusu kujitolea. Kwa hiyo shehe, mimi nilikuwa naomba kwanza, sijajua mwenzangu jina lako unaitwa nani?
Naitwa Ali.
Alhamdulillah, kumbe ni mwenzangu kabisa. Sasa shehe bwana, Uislamu kwanza kujitolea. Uislamu sio tu kwenda msikitini kuswali. Unaweza ukawa unaswali sana lakini kuna baadhi ya vitu huvifanyi kama kujitolea. Unapojitolea unatengeneza kesho yako, kwa sababu hapa duniani tunapita tu shehe wangu. Kwa hiyo tusipagawe na hivi vitu vya dunia. Tuangalie, je, ahera tutaenda kufanya nini huko ahera. Kwa hiyo tunapokuwa tunajitolea, na ukizingatia sasa hivi tupo katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa mfungo, mwezi ambao tunakumbushwa kuacha mambo yasiyokuwa mema tufanye mambo yaliyokuwa mema. Ni mwezi ambao Muislamu unatakiwa ujitolee sana, uhakikishe unajisogeza karibu na Mungu, unaswali sana. Hata mtume wetu Muhammad anasisitiza hilo swala. Inapokuwa mwezi wa mfungo ni mwezi wa kuhakikisha unacho unamsaidia mtu asiyekuwa nacho.
Sawa. Ulisema unaitwa Ustaz nani?
Naitwa Ustaz Manyuka.
Ustaz Manyuka.
Naam.
Sana nashukuru sana kwa kufahamu. Ni ustazi kweli ama ni kanzu tu hiyo?
Shehe, usione kanzu tu. Na unavyojua kwanza Uislamu ni usafi. Yaani Uislamu lazima kwanza uwe nadhifu. Uislamu unaanzia kwenye usafi. Lakini hii kanzu sio kanzu ya bure. Hii kanzu imekaa mahali pake. Mimi shehe wangu ni ustazi kweli kweli, sio ustazi mjanja mjanja.
Kwa Kwa sababu huu mwezi watu wengi sana wanautumia kwa utapeli. Unaweza ukakuta mtu kavaa kanzu safi, lakini kumbe ni matapeli tu.
Shehe, mimi sio wale wale. Mimi ni shehe kabisa, na mwezi huu tunajaribu kuyaepuka sana matendo kama unayozungumza wewe. Matendo ya kujifanya shehe kwa ajili ya kuchukua pesa za watu na kuwadhulumu shehe itakuwa gharika kubwa sana hiyo. Kwa hiyo shehe wangu mimi usiwe na wasiwasi juu yangu, na ndio maana hata msikiti ukaniamini, wazangu wakaniambia kafanye kitu ambacho tunatakiwa kufanya. Huku kwenyewe ni kujitolea shehe wangu, mimi mwenyewe nimejitolea shehe.
Usiwe tena kama vijana wa mtaani. Ifike bwana.
Ni kweli shehe.
Ifike shehe wangu.
Shehe hapa imefika. Yule mtu wowote ambaye anadhulumu kitu kilichotolewa kwa sababu ya jambo fulani, na ukizingatia jambo kubwa, jambo la msikiti shehe, hiyo laana yake nitashindwa kuibeba shehe wangu.
Basi nikutakie siku njema.
Asante sana shehe.
Karibu tena.
Usijali. Ngoja kidogo tuorodheshane hapa majina, hata tunapokwenda kuombea na madua yaweze kufika kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Shehe bwana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Haina shida.
Usisite siku nyingine kufika.
Haina shida shehe.
Inshallah.
Inshallah ubarikiwe sana.
Amina.
Sikiliza binti. Usijilizalize ujue. Utaona mimi mbaya mwishoni. Umeelewa vizuri eh? Utaona mimi mbaya. Sitaki dharau.
Sawa.
Nahitaji vitu vyangu vyote uniletee vilivyokuwa kama vilivyokuwa vile vile vyote, sawa?
Kaka, mimi naomba tu nikwambie kitu kimoja. Mimi vitu vyako kesho tu jioni mimi nakuletea vyote, vyote mimi nakuletea mimi.
Saa ngapi unaniletea kesho?
Nakuletea jioni saa 12.
Unajua mimi nitakuumiza ukinidanganya. Umeelewa vizuri eh? Sitaki dharau. Nataka mali zangu mimi zote zirudi kama zilivyokuwa.
Nakuletea. Kaka, nakuletea.
Sawa. Usinitanie ujue.
Da. Huu ni mtihani mkubwa. Ila kwa hii 50,000 najua hawezi kuchomoka. Lazima nimpate yule mtoto. Japokuwa tupo kwenye mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo, lakini kwa hili limekuwa gumu kwa upande wangu. Siwezi kumwacha. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Najua nafanya makosa makubwa sana, lakini
Bibie,
Ndio ustadhi.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika dini yetu ya Uislamu, kitu cha kwanza Uislamu ni nadhifu. Nadhifu ni nini? Nadhifu ni msafi. Kitu kingine, ukiwa mwanamke uolewe na ukiwa mwanamume uoe. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upate mume uolewe. Na utapoolewa katika maisha yako ya ndoa, usije ukasubutu mume wako endapo atapokuambia, mke wangu nahitaji niongeze mke wa pili. Kuwa na mume wako, mwambie mashallah, alhamdulillah, mume wangu ongeza mke mwingine. Maana ni ndoa ni moja ya ibada, na Mungu ametuambia wanaume tukioa tuwe na wake si chini ya watatu au wanne. Kwa hiyo wala usikasirike, mwambie mashallah, mume wangu alhamdulillah, ongeza mke mwingine. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uolewe, uende kwa mume wako, na mume wako aongeze na mke mwingine na mwingine na mwingine. Basi Allah atawafanyia wepesi katika maisha yenu ya ndoa. Na Mwenyezi Mungu anakwambia endapo utapooa mke mmoja, basi unaona Hali kidogo ya uchumi unakuwa sio mzuri, basi ongeza mke mwingine. Maana kila mwanamke ana riziki yake kwenye ndoa. Anaweza akakuoa wewe, lakini maisha yake au kakuta kazi alikuwa anafanya kazi kazini amefukuzwa kazini. Ule ni mtihani tu Mwenyezi Mungu amempa. Lakini atapooa mwanamke mwingine, basi na riziki zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uwe kwenye maisha yako ya ndoa, uelewe, uwe kwa mumeo, muishi maisha mema kwa mumeo. Allah akufanyie wepesi, uwe na kizazi chema na Mwenyezi Mungu akuongoze.
Nimekuelewa ustadhi. Ninatumaini itatokea haraka kwa sababu tayari nimeshafika katika umri wa kuolewa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amini ustadhi.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, lazima utaolewa. Wewe ni binti mdogo na wewe ni binti mzuri, wala usikate tamaa. Mwenyezi Mungu alituambia inna Allaha masabirina, kwa kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Wala alajati mina shetani, haraka haraka inatokana na shetani. Mtu ukiwa unafanya jambo lako kwa haraka haraka, yule ibilisi yule shetani anakuhamasisha, lengo uharibu. Lakini ukiwa na subira, na ndio maana wahenga alituambia subira vuta kheri. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, utapata mume bora, utaolewa, utakuwa kwenye maisha yako.
Sawa ustadhi, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, uolewe, uwe katika maisha yako ya ndoa, umtii mume wako, uwe mke bora, utii sheria ya ndoa na uswali swala tano, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye maisha yako ya ndoa hapa duniani na mpaka akhira.
Hivi ndo nilivyo unaponiona udugu wangu. Tena umependeza. Irasta gani tumejisuka mbona
Yaani nilikuwa natamani kupata rafiki kama wewe hivi, unajua?
Kumbe.
Maana we, yaani mimi niko mpweke, ni mimi na ndoa.
Udugu huyo, udugu huyo, mama udugu ni kuelewana dada.
Nimechoka hatari hapa.
Niambie udugu wangu, jembe langu, jeshi langu.
Safi vipi? Mmefika saa ngapi hapa?
Shoga yangu, ukiwa mapema si ndo vimaji vinatoka vyeupe kama tishu udugu. Sema tuna mzigo mpya hapo.
Shoga mpya huyo. Karibu.
Udugu ndo huyo.
Asante.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Biasha.
Ah, mimi naitwa Mariamu.
Tena alafu nakuja kumalizia na Zuena.
Yaani huyu.
Jamani, mbona nyewe mmechangamka hivyo jamani?
Kawaida yetu kijiji bila kuchangamka shoga yangu.
Umeona eh?
Kweli. Kwanza nilikuwa nawaza nitapata wapi marafiki kama nyie.
Ndio umetupata udugu.
Hapo umefika.
Ndio kawaida yetu, kaolewa na ustazi do.
Kaolewa na ustazi na Ramadhani yote hii jamani.
Mimi mwenzangu hiyo kazi imenishinda kuolewa na ustazi. Mambo ya kwanza mavuma mabaibui, sijui nifiche uso kani muunguzo maji ya moto usoni.
Naye huyu
Ah, mwenzangu.
ana balaa huyu, yaani Zuena wewe.
Ah, udugu niseme ukweli mwenzangu, aka mimi siwezi.
Muislamu.
Samahani dadangu, kwa jina naitwa Ali, simu zangu naitwa nani?
Naitwa Saida.
Wao, Saida. Una jina zuri kama wewe mwenyewe. Samahani Saida. Dadangu, kwa kweli nimetokea kukupenda sana.
Yaani tumekutana hapa sasa hivi tayari umeshanipenda. Wewe kama mbona muongo?
Saida, Waswahili wanasema kwamba mapenzi hayaangalii wapi mpokutana, iwe barabarani, iwe msibani, iwe shuleni. Kwa kweli kikubwa ni moyo tu, Saida.
Yaani vijana wa sasa hivi yani mmeshindikana kabisa. Hebu niache usije ukaniharibia somo yangu bwana.
Hapana Saida, na nina lengo zuri tu kwako. Niweze kusema nahitaji kukuoa Saida. Au unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Mimi wala sina simu.
Nakupataje sasa Saida?
Ninaishi mtaa hapo mbele.
Nyumba mtaa hapa.
Hapo nyumba tu za mwanzoni.
Mtaa hapa.
Ndiyo.
Basi.
Ninaishi na dada yangu.
Asante. Nitakutafuta Saida.
Hodi. Hodi wenyewe. Hodi.
Karibuni.
Asante.
Mimi nikajua vikoba nini, kumbe nyewe. Karibuni.
Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Heri.
Heri.
Alhamdulillah. Sisi bana ni mashehe kutoka Masjidi Taqi, na nadhani unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo tunapita nyumba hadi nyumba kukumbushana yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Almuslim akhil muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tunapita kila nyumba kwa Waislamu wenzetu, kwa ndugu zetu, tukumbushane ambayo yaliokuwa mema na mazuri, na ukizingatia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwekane sawa.
Ishia hapo hapo. Sihitaji makelele. Yaani mmekuja humu ndani mnagonga mlango, nikajua mikopo, mmekuja kukopesha hela, asubuhi asubuhi watu hatujaamka, natoka mimi wangu wangu ndani, najua hela zishakuja. Kumbe nyie mashehe, mmefuata nini nyumba za huko zote mjaziona? Mpaka mnakuja hapa, si nini? Nimewaiteni mimi Bi Mali hamu mje mnihutubie hapa. Kuhutubia msikitini, mawaidha msikitini kama Ramadhani kwenu, sio kwangu.
Tafadhali, tafadhali, ara tafadhali. Uislamu ni imani. Uislamu ni jambo la kheri mtu unapokuwa Muislamu na ukafatisha nguzo za Kiislamu. Usiwe Muislamu tu jina, lakini Uislamu wenyewe ufuatilie.
Mmeona Ramadhani mnavaa kanzu. Ramadhani ikiisha, weka takei, wewe ndo babaye ueleweki. Naomba muondoke. Mnalipwa. Mpite kila nyumba za watu kuhutubia hayo mawaidha yenu. Msikitini kumewashinda?
Unajua dada yangu, tunalolifanya hapa ni jambo la heri sana. Na ushukuru tumefika nyumbani kwako kwa sababu hili jambo utakuja kulikumbuka kesho ahera. Kuna watu walikuja kunikumbusha kuhusu imani yangu. Na pia wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujihifadhi, unaweka bleach kama Pacome, unaweka rangi kichwani. Ya nini hiyo?
Wewe inakuhusu nini? Na rangi yangu. Mmekuja kuhutubia watu waliopaka rangi au mmekuja kuhutubia? Nendeni msikitini. Naomba muondoke. Naomba muondoke. Mnalipwa. Naomba muondoke. Tena yani kuanzia leo huu uwanja mnavyouona uogopeni. Naomba muondoke.
Allahu akbar.
Nendeni jamani. Hey! Shida nini?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia nusra.
Mnalipwa.
Mungu atakufanyia nusra hapo ulipokuwa, atakunyosha.
Mnalipwa nauliza?
Mimi nasema hilo sio, yani ni ibilisi tu amekukaa.
Na mnanitiagiza tu hapa. Mimi nikajua mikopo, kumbe hodi hodi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Twende shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mwenzio kuna kimishe nimepata hapo. Nikasema ngoja nimtoroke niondoke zangu.
Sasa ulivyoondoka shoga yangu. Wewe si ulianzisha pale na kreti mbili?
Ndio.
Ai, wale mababa wanakufuru hatari. Shoga akaongeza kreti lingine pale pa.
Bwana mstaki.
Sasa mimi nikasemaje? Ah, nani gani na mimi hawa? Au wanataka kunibeba?
Zuena wewe.
Na michezo ya hatari. Ah, wewe si ndo mwalimu wangu au? Sasa shoga, tuachane na hayo yote. Udugu kilichonikuta hapa juzi kuamkia jana.
Ehe, imekuwaje?
Shoga yangu yule wakala yule mrefu mrefu mwenye viblichi hapa kidogo. Ah. Shoga, si nikajiona nimefuzu mafunzo. Mama nikamchukulia 20,000, nikamuibia na simu zake mbili za tachi.
Hivi wewe Zuena kweli unavyoniambia hivyo?
Shoga kanitoa belenge, kanifukuza mbio, mi mbele nyuma. Kila nikiangalia hivi huyu hapa. Kila nikiangalia hivi huyu hapa. Mi shoga yangu nikashindwa kukimbia chini pwa. Kaka nisamee. Nisamee kakangu. Nitakuletea. Na kunyanyua leo hapa juu kwa juu, na kunyanyua mimi mtume. Zuena mimi mtaani hapa ninyanyuliwe juu kwa juu, sikutia na aibu.
Kabisa.
Shoga nikamwomba samani, nikamwomba sasa nasema hivi, nakupa masaa mangapi tu hapa? Jioni nataka vitu vyangu. Ni baba nakuletea, nakuletea baba.
Shoga yangu Zuena, nilikwambia wewe show zangu mimi uziwezi, show zangu za kibabe Zuena. Wewe umezorota. Eh? Mimi nakwambia kila siku yule sio wa kumwacha vile. Wewe unamwacha vile. Yule unatakiwa umtie vidawa. Abaki asinyae.
Sasa shida Mariamu, yale mazingira tuliokuwepo, uweze kumtilia hivyo vidawa. Sasa mimi nikasema hapa hapa mazingira ya kiugumu ugumu. Ngoja niende na hivi viko ugumu ugumu. Shoga kumbe anajitia vitasi.
Mbona balaa? Haiwezekani kabisa. Wewe uniwezi.
Sasa mimi nimefanya vile ili nijione kama nishafuzu. Sasa wewe utanikubali vipi bila mimi kuonyesha mafunzo yangu? Pale nijionyeshe mafunzo yangu kama nimefuzu ili wewe unikubali, uendelee kunipa kazi nzuri.
Shoga yangu huyu, yani Zuena sio kufanya.
Shoga yangu mimi sikomi. Nataka nifanye tukio kubwa ili nione kabisa interview yake inakuwaje. Ili tu nije kukwambia mwalimu wangu kuna kitu nimekifanya hiko, sijui kama nitatoboa.
Sio leo asema hivi, kesho unalibadilika. Wewe umezorota sana. Hujachangamka. Changamka Zuu.
Lakini si ndo anipa tekniki wangu. Sasa
Iko ndo kitu cha msingi.
Ndo yangu umejazia.
Ndio hivyo najaza shoga yangu.
Jaza shoga yangu leo tukajiandae leo mapema leo.
Wakija hapa tena
Kuna gari limepita shoga yangu la matangazo. Kuna kitu kinazinduliwa kipya.
Kweli?
Wewe tena.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bana, sisi ni mashehe kutoka Masjidi Taqi hapo. Tupo kwa niaba ya kuelimishana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tupeane wasaa kidogo, na wasaa mpaka wenyewe tunachukuana tunapelekeana msikitini tukapeane darasa pale, na kuna kipindi kidogo tupeane darasa. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuambia tukumbushane yale yaliokuwa mazuri, mabaya tuyaweke pembeni, mazuri ndio tuyafuatishe. Kwa hiyo shekhe, inshallah tunaweza tukaenda msikitini.
Sasa kwani mmekosa ya kufanya? Afu mbona kama mnanitafuta? Wewe kama unaongea na Mwenyezi Mungu, ongea naye mkunjue mkono. Wewe unajua kwa sababu gani mkono umejikunja? Wewe nitakuja kukumaliza wewe. Afu tangu mwingie nyinyi kwenye mtaa huu, mtaa umekuwa mchafu kabisa. Mnafukua makaburi haya wahusu.
Na ukizingatia hata mtume wetu Muhammad alishawahi kusema kwamba wakati huu wa mfungo na kwa sisi vijana ndio wakati zaidi wa kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tuna nguvu. Inafikia wakati kama huu, wakati wa mwezi mtukufu ni wakati ambao wa kuacha matendo mabaya, kufanya matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Afu nyinyi mbona kama mnanichimba? Kwani mnanitafuta nini? Kuna vitu mshaanza kuvijua. Nyinyi nitakuja kuharibu. Na mkiendelea nitakachowafanya Mungu mwenyewe apende. Nyinyi si mnaongea na Mungu. Sasa Mungu wenu upo kule, wangu mimi uko hapa. Nitakuharibu wewe.
Usifanye hivyo. Huu wakati tulikuwa nao ni wakati mgumu, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Toka kuna wewe, usongee na mimi bwana. Pumbavu.
Na mkiendelea mtaugundua mji ukoje.
Allahu akbar.
Unasemaje?
Allahu akbar.
Kwa Bwalu? Kwa Bwalu.
Shehe, ni msiba. Lakini pia yote ni changamoto, ipo mmoja na changamoto. Kwa sababu unapolingania dini mtihani
حي على الصلاة.